Yes, uhali gani mwanamichezo popote pale ulipo, hizi ni habari zote za kimichezo ambazo zimejiri ndani ya soka la Tanzania, lakini pia nje ya soka la Tanzania. Utambulisho wa AUGUSTINE OKRAH, hivi ndivyo ilivyokuwa behind the scene kabla ya kutambulishwa rasmi na kuonekana machoni kwa mashabiki wa soka la Tanzania waliokuwa wakifuatilia mchezo wa Young Africa live, ambapo siku ya Disemba 31, 2023 ndipo alitambulishwa mchezaji huyu ndani ya kikosi cha wananchi, na hivi ndivyo ilivyokuwa wakati AUGUSTINE OKRAH anaingizwa kwenye jokofu hilo ili rasmi kuweza kuingia kwenye stage aweze kutambulishwa. Ikumbukwe ilikuwa inafanyika hivi kwa sababu hakupaswa kuonekana machoni mwa mashabiki kabla ya utambulisho rasmi, na hiki ndicho ambacho Young Africa walikifanya, na hivi ndivyo alivyoingizwa AUGUSTINE OKRAH behind the scene. Utambulisho una mambo mengi sana, utambulisho una vitu vingi sana, utambulisho una ubunifu wa aina yake. Utambulisho ni kitu ambacho Young Africa wao wameamua kufanya kwa sehemu ya kuingiza fedha katika timu yao, ambapo utambulisho huu ulidhaminiwa na Saiti Store kutoka Tanga, watu ambao walidhamini utambulisho wa AUGUSTINE OKRAH. Kwa hiyo wananchi hawakufanya hivi kwa sababu walikuwa wanafanya kwa ajili tu ya utambulisho wa kawaida, lakini wao wamepiga hatua zaidi, wamefanya timu yao iwe inapata pesa katika utambulisho wa mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Young Africa. AUGUSTINE OKRAH ni mchezaji ambaye amesajiliwa na Young Africa dirisha dogo la usajili akitokea kwao nchini Ghana, Bechem United, lakini ni mzoefu ambaye amewahi kukipiga kwenye soka la Tanzania kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kabla ya kurejea kwao nchini Ghana, ambapo amejikuta akiwa na kiwango bora sana kiasi kwamba amewashawishi viongozi wa Young Africa kufunga safari kutoka Tanzania mpaka Ghana na kuweza kunasa saini yake. Hatimaye ataanza kuwatumikia wananchi kuanzia mashindano ya Mapinduzi Cup. Licha kuwa michezo miwili imepita hawajacheza naye, hawa jana alionekana akifanya mazoezi ya warm up na wananchi. Rasmi wakati wowote mechi zinazofuata atavalia jezi ya Young Africa kuhakikisha wanaipambania timu hiyo.